Moja kwa moja basi kutoka katika eneo la daraja la Mzinga katika kilima cha kupandisha kuelekea Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Kumetokea mkasa huu wa ajali ya kusikitisha kabisa ambao umegharimu maisha ya Watanzania muda huu ambao tunazungumza hivi sasa, live na Baraka Ngemba Digital. Mtazamaji, vikosi vya kuokoa ama uokozi vikiendelea na kazi ya kuokoa katika mkasa huu wa bajaji ambao unaiona pale kwenye gari ikipondeka pondeka kabisa, watu wakifariki baada ya ajali hii ambayo ilikuwa imetokea ama imetokea hapa katika eneo la Mzinga darajani Dar es Salaam, Tanzania. Na watu ni wengi kiukweli kwa wakati huu na barabara zimefunga kutokea Kisemvule, hii barabara Kilwa Road yenyewe ikiwa imefungwa hakupitiki kuelekea katika mambo ama maeneo ya shughuli za kila siku. Ni ajali ambayo inasikitisha ukizungumza na watu ambao pia tunazungumza nao hapa pembeni katika eneo la tukio. Gari yenyewe iliyohusishwa na ajali hiyo ni hii hapa ambayo ilikuwa ikivutwa kuelekea juu, lakini kwa bahati mbaya gari ilizidiwa uwezo na ikawa inabururwa kurudi katika eneo hili la kilima ambacho kina changamoto kubwa sana. Kwanza ni eneo ambalo limefinya kwa muonekano, si eneo pana sana, na ajali za mara kwa mara zimekuwa zikitokea katika eneo hili la Mzinga darajani maarufu kama hivi. Bajaji yenyewe ni ile pale ambayo inaondolewa sasa katika eneo la tukio, lakini kwa taarifa za haraka watu takriban wanne, lakini namba kamili tutakwenda kuipata hospitali, wamefariki dunia katika eneo hili kama unavyo lishuhudia. Watu ni wengi sana, barabara zimefungwa katika mkasa huu wa ajali ya kusikitisha kabisa iliyopoteza maisha ya hawa Watanzania ambao walikuwa wanaelekea katika shughuli zao za kikazi. Mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital, endelea kusubscribe, kushare na kulike kutoka hapa eneo la Mzinga, Dar es Salaam, Tanzania. Tarajia tena baadaye kwa update zile ambazo zinatokea katika eneo la ajali.